Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu ambaye amejaalia ibada ya hija kuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, na swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake na waliotutangulia katika waja wote wa kheri, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni katika miezi maalum. Mwenyezi Mungu amesema miezi maalum, sio mwezi maalum. Tafsiri ya aya hii ni pana zaidi, lakini tutosheke na tafsiri iliyopo kwamba atakaye nuia, atakaye faradhikiwa hija, jambo la kwanza, fala rafatha wala fusuqa wala jidal, kwamba ajiepushe na maneno ya upuuzi, ajiepushe na maneno machafu na vitendo vichafu na mijadala ambayo inaweza ikaleta magomvi. Huyu mtu anapotiania kwamba sasa nimewajibikiwa, uwezo wa kwenda hija nao, ile istitaa inayo na nia tayari nimeshaweka kwamba mwaka huu ninaondoka kwenda hija, basi fala rafatha wala fusuka, ajiepushe na maneno machafu, ajiepushe na vitendo viovu kwa ile nia yake kwamba sasa najiandaa kwenda kwenye ibada takatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wama tafaluhu min khairin, na yote yale ya kheri mnayoyafanya, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anayajua. Watazawadu.